Nimekutana na mrembo hapa bana, au sio? Video Vixen Zuwena Platnum. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Fresh kama kawa.
Ya kama kawa.
Of course tumeona Zuwena uko kwenye trending kubwa sana, ume happen kwenye video ya Diamond Platnumz, sio kitoto. Kwanza tukupe hongera.
So nashukuru sana Mungu kwani haikuwa kazi rahisi mpaka kwa hivi kufanya video Vixen na Diamond. Kwangu mimi ni muujiza mkubwa sana katika maisha yangu, but niko nashukuru sana, yani sana, nashukuru, yes.
Labda kidogo watu waweze kukufahamu cause tunajua sasa hivi una happen nini, lakini pia una jina ambalo unalitumia Zuwena Platnumz kwa sababu ya ile song. Tunataka tufahamu majina kidogo ya Zuwena way back na story yake nzima ya maisha yake ya nyuma.
Okay. Kwa majina yangu niliyopewa na wazazi wangu naitwa Rachel Elias Mwankenja. Ya historia yangu mimi ni msanii, nafanya sanaa. Toka nimeanzia muda, sijaanzia hapa. So nimeanzia muda huko chini mpaka kuja kufika leo hii, ni miaka kibao imepita hapo katikati. Ila nashukuru Mungu sana kwa Diamond, so aliona kitu na kitu ndani mpaka kunikubali mimi nifanye naye hiyo ngoma, niwe video vixen katika ile nyimbo yake. Nashukuru Mungu sana, ni hivyo tu, sina mengi ya kusema sana kwa hapo, yani ni hayo.
Labda zamani au way back miaka yako ya nyuma iliyopita ulishafanya kazi gani na kazi gani, labda video vixen au kama kuna kazi yoyote, maana kwenye bio yako pia tumeona umeandika pia wewe ni actress.
Ya mi ni actress, so nafanya hivyo movie, alafu pia kwenye video, so nishafanya video, kuna Ben Pol tulisha ni shoot vile, so lakini inakuwa kama ni vitu fulani tu vifupi, ile inakuwa sio kama ni main kwenye ile nyimbo. Nifanya hivyo, nifanya nyingine ya nani Nea Mitego ile Mungu anakuona. Nikafanya nyingine ilikuwa huyu kuna so ziko nyingi. Nikafanya kuna nyingine nifanya huyo Otile Brown, nifanya pale ile sio ya zamani sana, kama ni mwaka jana ishoot. Kale kwa mwezi wa 12. Sasa nimesahau ni, lakini nyimbo ni Otile Brown. Nikafanya hiyo, nikafanya nyingine, kuna mshikaji mmoja hivi wa Zanzibar anaitwa Nedy Music, ile Amen. Ni shoot nimevaa, kuna nilifanya hivi blouse ya pink fulani, so nishuka rasta fulani nyeupe, ile nyimbo pia nilifanya mule. Lakini zote hizi sijajulikana. Ila kupitia Diamond so ifanya mimi nijulikane na kujua hata kazi zangu za nyuma nilifanya kazi gani za nyuma, nishafanya kazi nani Jua Kali, nishashutigi pale Jua Kali. Lakini zile mnakuwa ndo zile extra, so lakini kwa sasa watajua uwezo wangu uko wapi. Unajua mpaka mtu aone uwezo wako uko wapi, zeni akupe kitu, unajua. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kazi ya Diamond imenitoa kufika katika hatua hii niliyofika. Mpaka nyie mnanijua leo hii ni kwa ajili ya Diamond. So bila Diamond msingenijua, wala leo hii tusingeongea mimi na wewe hapa. Yes, ni hivyo.
Hivi ilikuwaje? Yaani director alikucheki mwenyewe au Diamond alizimika na wewe kuingia kwenye video yake?
Labda nikuelezee kidogo. Mimi kama nilivyokuambia mimi ni msanii nafanya movie. But so kuna utaratibu unapatika unafanyika. Kama kuna msanii anataka kufanya video, so anataka kufanya movie, kuna director ambao tupo naye kwetu Kijichi Movie, so bado nilikwambia nitoka kwenye kundi Kijichi Movie. Akapiga simu kwa Rachel, kuna kazi natakiwa utume picha, lakini sijajua kazi ya nani. Sisi tunatiki tu sheria yani. Tuma picha wapi? Namba hii hapa, tuma picha. Nikatuma zile picha. Kama tuma picha na dada wengine ambao unaona wao wakali nini, warembo nini, weupe.
Yeah.
Nikasema fresh, mimi sinaga ile kinyongo ni nitafutie dada fulani hivi hivi. Mimi na marafiki wengi, nika mashabiki wengi sana marafiki zangu. Nikamwambia fresh, nikamtumia picha kwa kuna rafiki yangu mmoja kama wadada watano, nikamtumia zile picha. Nikamwambia tuma na za kwako, mbona kama jisahau, mwenyewe kajisahau yani. Nini anajali wengine kuliko hata mimi. Nikamwambia basi poa, nitatuma na za kwangu. Nikatuma na za kwangu, so nikatuma na nani clip fulani ambayo fupi, nilikuwa kama nacheza cheza hivi. Ilikuwa nyimbo ya Mbosso, so nikatuma ile clip. Basi lakini ilikuwa mida saa 6 inaenda kwa mchana hiyo, nimetuma zile picha zangu pamoja na clip nikatuma. Lakini muda ukapita hadi saa 3 usiku, saa 4, saa 5 nikaona kimya tena. Lakini ile ikifika usiku ndio napigiwa simu sasa na mtu ambaye director wangu, wewe Rachel, kuna mtu amempa namba yako hapo, atakupigia simu. Mtaongea naye, tutaongea naye sasa usiku saa 6. Nikamwambia sawa, maana unajua sanaa kama wanajeshi muda wote kazini. Nikamwambia sawa. So basi ikafika saa 6 ile na nusu akanipigia simu ile kaka. Oya Rachel, mambo poa, mimi naitwa fulani, kuna kazi unatakiwa ukafanye ukashuti. Nikamwambia kushuti saa lini? Nikamwambia leo hii usiku natakiwa uamke saa hizi. Ujiandae tunaenda kushuti Arusha. Akasema okay sawa. Basi amka jiandae, sasa mambo mengine nitakuelezea ukifika. Nikamwambia sawa. So nikaamka pale nikajiandaa ile usiku.
Hadi saa 6:30 hivi nakumbuka, saa 6:30 naenda kwenye saa 7. Nikamwambia tayari basi poa, chukua hapo usafiri hapo. Njoo sehemu fulani utanikuta hapo mimi, twende Sinza, maana tunaondokea Sinza safari yetu. Nikamwambia okay sawa, haina shida. But mimi nikajiandaa pale, fika pale nikakutana naye hapo alipokuwa mara nikuta, akanichukua tukaenda zetu Sinza. Sinza pale tukaondoka saa 9 kama na nusu kutoka pale Sinza na kuelekea safari kwenda Arusha. Ilikuwa saa 9:30. Nafika hadi njiani kokote sijui naenda kushuti na nani kwanza. Maana siambii chochote, nikajua mambo yetu ndio yale yale extra tunashuti, mali umeshuti tu wewe nenda zako, umechukua 200 yako haya kwa heri. Lakini kumbe mawazo yangu hayakuwa hivyo nilivyodhania. Basi nikafika hadi naenda safari ikaenda. Ilikuwa ni safari nzuri kwanza, tulikuwa tuna enjoy, tunafurahi. Tulipofika hapo Tanga wanaita Korogwe. Sasa naanza kusikia Zu Zu Zuwena. Kasema hawa vipi mimi jina langu hawalijui au nini? Kama mimi si Zuwena, mimi naitwa Rachel. Mwache tu ataelewa mbele. Kaambia okay poa. So hadi nafika nakaribia karibia kufika Arusha na naambia wewe sikia wewe naenda kushuti na Diamond, wewe ndio Zuwena. Mimi sijaamini mpaka nashuka mpaka hebu niambie vizuri, tushafika saa Arusha. Hebu sasa niambie vizuri ndugu yangu. Mimi nashuti na Diamond kivipi? Wewe ndio main kwenye hii nyimbo, wewe utashuti na Diamond moja kwa moja, hamna mtu mwingine yeyote atakayeshuti na wewe. Akasema basi sawa basi da, lakini ilikuwa ni furaha ambayo ilipitiliza sana kwangu. Lakini nikasema sawa, nilikubali nitashutije sasa. Kweli nitaweza mimi kimuona atakuwaje, lakini nashukuru Mungu ilivyowazia mimi kama nitaogopa, lakini alikuwa Diamond ni mtu mmoja peace sana ambaye anakukea mtu. Ndio maana katika ile kazi nimefanya ile kazi imeenda vizuri kwa ajili yake director kwanza Ivan. Yaani Ivan ni director ambaye yuko vizuri kumcontrol msanii na kumuelekeza msanii ile scene afanye husika wake. Ni director bora sana. So Ivan, nakuheshimu sana Ivan, popote ulipo. Yaani nakukubali sana mwamba, nakupenda sana. Kuwa hivyo, elekeza watu. Sasa Ivan yuko mtu mzuri. Mungu ambariki sana. Bila Ivan sasa ningekosea. Lakini alikuwa ananikea bwana hivi hivi. So nikapita vizuri na ile kazi. Nashukuru Mungu, Diamond akapenda nilivyofanya, kaona naye Diamond huyo hapa, ongea naye, nikaongea na Diamond, vipi tunafanya kazi vizuri? Oya tunaua kama mango tunaua, tunafanya fresh. Basi poa, tuishi fanya kazi. So ndio nikafanya ile kazi. Kwa hiyo mlolongo ulikuwa hivyo mpaka nafika kwa Diamond. So kuna watu nyuma yangu ambao walikuwa wananisupport mpaka kufika pale nilipofika. Yeah.